Vipi?
Kaka samani,
Bila samani.
kama hutojali naomba namba yako ya simu.
Leta simu yako. Tolee password.
Asante.
Dada.
Oh.
Hapo vipi?
Poa tu. Umependeza yani kinoma noma. Nenda?
Si nilikwambia dada, naenda kukutana na yule kijana niliyekutana naye sokoni siku ile.
Wow.
Kaniambia leo tukutane na inawezekana nisirudi kabisa.
Maanake unaenda kuolewa?
Sio kuolewa, ila naenda kukutana naye. Bye.
Mastori. Mapenzi haya.
Hello. Mbona siku hizi nakupigia simu upokei simu yangu na kutumia SMS haunijibu kwani lakini? Upo busy na kazi? Na simu tena amekata jamani.
Odia. Wenyewe. Odi.
Karibu.
Hapana, Beni ametoka.
Sawa. Sijui tunaweza tukaongea kidogo.
Dada Penina, nadhani wewe ni mtu mzima, unajua mapenzi yanauma kiasi gani. Unajua mtu ukimpenda asipokupenda inaumiza kiasi gani. Dada Penina, mi nahisi kabisa mdogo wako kawekwa duniani kwa ajili yangu. Nampenda sana mdogo wako. Mdogo wako Penina nampenda sana, lakini amekuwa ni mtu ambaye hataki kusikiliza hisia zangu. Amekuwa ni mtu ambaye hataki kabisa kunielewa. Nakoswa amani kwa sababu ya Penina. Dada Penina, jaribu kuzungumza na mdogo wako basi aweze kutambua hisia nilizonazo moyoni mwangu kwa ajili yake. Mimi Penina nampenda. Mimi Penina ndo kila kitu kwangu. Maisha yangu ni Penina. Maisha yangu mimi ni Penina. Penina, siku zote mwenye upendo hawezi kukoma. Siku zote mwenye mapenzi ya dhati hawezi kuchoka. Ndio maana kwenye Biblia wanasema upendo unavumilia mengi. Upendo haujivuni na upendo hauoni mabaya.
Beni, nakuuliza swali langu moja tu, naomba unijibu ipasavyo. Kimekuleta nini nyumbani kwetu?
Una shida na Beni au umeagizwa? Niambie.
Genzi, natumaini wewe ni mtu mzima.
Suzi, nikupe pole kwanza. Kwa hiyo wewe umezungumza na Beni muda mrefu, lakini hakuelewi, na kinachokutesa ni mahusiano. Unahitaji mapenzi na Beni, si ndio hivyo?
Ya, ni kweli.
Mimi siwezi nikazuia hisia zako. Mimi siwezi nikazuia kile ambacho unakifikiria wewe au ambacho unakihitaji. Nipende tu kukwambia kwamba nitajaribu kuzungumza naye. Mimi na yeye tumetoka tumbo moja, sawa? Kwa hiyo nitamkaa naye, nitamweleza, najua atanielewa. Sawa, mtoto wa watu, eh?
Sawa. Haina shida.
Basi poa.
Nilichofuata nyumbani kwenu ni upendo ulioko hapa. Hakuna nyumba nyingine, mimi sio mwewe kwenda nyumba nyingine zaidi ya hapa. Najua hapa kuna upendo wangu. Ningeweza kwenda geti lingine, ningeweza kwenda nyumba nyingine, lakini mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna mwanamke nayempenda. Siku zote upendo hauchoki.
Ndio maana kwenye Biblia imeandikwa, upendo haujivuni, upendo hauoni mabaya.
Siku ile nilikuambia usikanyage na usirudi tena nyumbani kwetu. Sikupendi na sikuhitaji tena. Sijui umenielewa?
Penina, kwako nimekuwa mweu kabisa Penina. Kwako mimi sijitambui. Moyo wangu ukiishi na Penina ndio utafarijika mimi. Sitaki kuoa mwanamke mwingine mimi zaidi ya Penina. Penina mimi ndo nataka uje kuwa mke wangu.
Beni, sikiliza nikwambie. Sikupendi na sikuhitaji tena. Sijui umenielewa? Nina mpenzi wangu anayenipenda na mimi ninampenda. Yaani kifupi tu tunapendana. Upo?
Penina, huyu hakupendi. Penina huyu anakuchezea tu Penina. Tafadhali Penina. Penina.
Niongeje sasa ili unielewe? Eh? Niongeje? Sikupendi.
Dada Penina. Zungumza basi na Penina anielewe. Kwa nini anielewi? Zungumza naye basi dada yangu. Dada yangu, mimi na wewe tunaheshimiana. Eh? Tunaheshimiana mimi na wewe. Eh?
Dada, ndio umemleta wewe huyu?
Msikize dada yako Penina. Dada Penina. Ongea basi dada Penina. Ongea naye basi.
Unaondoka au uondoki?
Hey, Penina, msikize dada yako basi. Dada Penina.
Beni, ondoka nyumbani kwetu.
Basi yani.
Beni, ondoka!
Suzi, Unawezaje kuingia chumbani kwangu bila ridhaa yangu? Na nani amekufungulia mlango kuingia chumbani kwangu? Naongea na wewe. Nahitaji majibu.
Beni, tafadhali naomba unisikilize. Najua sawa unipendi na kama vile nakuposti, lakini tafadhali naomba ugeuke hivi wala hata kidogo unisikilize. Beni, unajua mimi nakuhitaji na sitaki kuwa mbali na wewe, na kiufupi mimi nakupenda sana. Beni, tafadhali naomba unielewe.
Acha basi.
Mimi nakupenda sana. Mwenzio nimezimika kwa ajili yako. Tafadhali naomba ukae hapa. Beni, tafadhali naomba unielewe, zielewe hisia zangu. Nakupenda sana.
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद।
Niambie baba usafi.
Vipi mwanangu?
Sasa wewe unafuta kuishia huku, uchafu anafuta nani huku? Huku juu anafuta nani?
Asa umeona mimi ni mfupi sana kuliko wewe.
Shida sio ufupi, shida ni uzembe. Unafuta kuishia hapo. Ndio maana kwenye chumba chako ni kichafu kweli. Ndio maana hata watu wako wanaleta kwenye chumba changu.
Nione watu wangu wameingia kwenye chumba chako vipi?
Oya. Suzi nani jana kamuingiza? Genzi, nakujua vizuri.
Kwani Suzi kaja hapa jana?
Nijibu basi. Unajua Suzi sio jini. Kwamba ataingia kama upepo ndani mpaka chumbani kwangu. Suzi nani jana kamuingiza ndani?
Mimi bwana Suzi sijui.
Hebu nikazie macho. Nikazie.
Sema jo.
Genzi, mimi nakujua ukiwa unaongea ukweli. Na ninakujua ukiwa unaongea uongo. Macho yako yanaongea kitu. Macho yako yanaongea kitu.
Yamekuwaje? Yamekuwaje?
Nani jana Ngenzi nani Suzi kamuingiza ndani?
Okay. Ni mimi nilimuingiza.
Nilijua. Yaani Ngenzi nilijua. Huu ni ushenzi wa Ngenzi. Ila unajua nini? Kiukweli nilienjoy. Yaani nilienjoy.
Zaidi ya nilivyokuwa nafikiria.
Sikiliza sasa nikwambie. Yule mtoto bwana, unajua nakupenda sana. Lakini unamzingua. Na kuna siku moja kumbe amekuja hapa, wewe ulikuwa haupo. Beni yuko wapi? Nikamwambia Beni katoka. Nikamwambia nimemkazia kazia hivi kidogo, nilikuwa nyuma kule nafanya usafi. Unajua tena mimi na mambo ya usafi.
Sawa.
Kitu kilichofuata sasa. Oh, mimi bwana nina shida. Una shida na mimi? Una shida na Beni au umeagizwa na mzee Kanijo? Bwana mimi Beni nampenda. Beni yani nikawa nimempanga nikampanga nikampanga nikamwambia haina shida, nitamueleza jamaa yangu. Haina shida. Akatembea. Sasa jana nashangaa kananipigia simu. Genzi, vipi nilichokwambia ulimwambia kaka yako? Nikamwambia njoo. Nije wewe njoo sasa hivi. Kakaja akajui kanaenda kufanya nini. Fika hapa nikakapanga nikakapanga nikakapanga. Kakaingia chumbani.
Mtoto kauta.
Mtoto kautaka. Sasa mtoto kautaka. Mtoto kautaka alafu namkazia vipi? Nikamwambia nenda ndani atakukuta.
Sawa.
Sikia sasa. Umo ndani kameenda, mimi sijui kalichofanya.
Unajua nini? Sema kalikuwa kamejipanga. Yule mtoto alikuwa amenikamia. Yaani mimi natoka na nini naingia natembea, niko busy na mambo yangu. Nafika nafungua mlango, sijui kinachoendelea, ghafla naona mtoto pale yupo kitandani. Amejifunga taulo peke yake. Na unavyojua siku nyingi sijakutana na hivyo vitu. Ndio namkuta yani naangalia hivi naona mapaja. Nikavunga kukaza. Mimi ni mwamba. Kimekuingiza nini chumbani kwangu? Niko serious. Suzi niambie, kimekuingiza nini chumbani kwangu? Mtoto akasimama, lakini ndani ya moyo wangu nasikia moyo wangu unatetemeka. Nikakaza. Usiniguse. Nikavunga kugeuka, sitaki kumwangalia, nikageuka hivi. Lakini ndani ya moyo wangu nasikia huyu mtu aondoke. Nikafa nashikwa begani, niposhikwa begani ndugu yangu. Yaani sijui nililegeaje, nikajikuta niambie. Nikashikwa. Na unavyojua majanga, nikashikwa hapa nikasikia. Najifanya kukaza sasa kukumbatia, nilipokuja kushikwa masikioni. Nikajikuta yani mikono yangu tunaipeleka mwenyewe. Mtoto akanigeuza. Nikakalishwa kitandani. Yaani nikaona mwili wote umenyong'onyea. Nikazama kwenye mahaba. Yaani nilijikuta sijielewi ule mnani, yaani ule mtu anaweza akaingia mtu akaiba kila kitu akachota na nisielewe kuna mtu aliingia. Oh, akapitisha mkono kwenye tumbo langu, mtoto akashika. Kilichoendelea pale, TANESCO alijua kwamba mimi leo mna ulipofika umeme ukafanya nini?
Unakuja kuwaka umeme wako nyanga nyanga.
Tuko nyanga nyanga.
Kwa hiyo sikiliza nikwambie, wewe cha kufanya, huyo mtoto umeshapata, cheza na hisia zake, anakupenda, achana na mambo mengine ya nyuma hapo, unafikiria nini nini, piga vitu.
Unajua nini ndugu yangu? Pamoja na kilichotokea jana, Suzi hayupo ndani ya moyo wangu.
Kwa hiyo
Yaani pamoja na mahaba yote tuliyofanya yale, lakini Suzi bado moyo wangu haujataka kuwa naye. Suzi simpendi. Suzi hayuko ndani ya moyo wangu. Kondo nimekubali kweli kuna tamaa. Kilichofanyika jana ni tamaa, sio upendo.
sasa Beni, mwanamke anakupenda sawa, alafu amekupa umeenjoy na unasema umeenjoy, inakuwaje tena uanze kuniambia kwamba oh, sijui umefanyaje eti umpendi? Umpendi nini sasa?
Sikia, nachokwambia ni hiki hapa. Suzi hatakiwi kuja hapa tena. Yaani wewe ukijichanganya nimpelekee Beni chumbani kwake, utamkuta chumbani kwako. Asivi nitajizuia.
Acha hizo na wewe.
Nakwambia.
Hamna bwana wewe.
Hamna. Sikia. Mimi naingia mitaa.
Haina shida. Leta nani yangu.
Kwa hiyo
Baadaye.
usafi mpaka juu huko.
Penina, wewe ni mwanamke mzuri. Nimeenjoy penzi lako. Penina, nenda takukuta. Sawa.
Haya ndo mapenzi uliyokuwa unayazungumzia. Kumbe naishi na mchawi kwenye nyumba yangu bila kujua. Naishi na mchawi ndani bila kujua. Ndugu yangu, huyu ni ndo mwanamke niliyekuwa nampenda mimi. Huyu ndo mwanamke aliyekuwa ndani ya moyo wangu. Huyu ndo Penina aliyenifanya mimi nishindwe kula. Huyu ndo Penina aliyenifanya mimi nitake kujiua ile siku na wewe kunisaidia. Bro, huyu Penina ndo maisha yangu mimi. Kumbe naishi na mchawi ndani. Naishi na mchawi wa maisha yangu ndani.
Beni. Penina mimi sikujua ndio huyu. Sikujua kuwa huyu ndio Penina wako. Sikujua Beni. Beni, Penina nimekutana naye nikampenda na yeye akanipenda. Na sijamtafuta mimi, amenitafuta mwenyewe.
Sasa kosa langu liko wapi? Kosa langu liko wapi kumpenda Penina na Penina kukutana naye hapa nyumbani, ili hali hukuwahi kunitambulisha au kunionyesha picha yake?
Unasema mapenzi gani wewe? Unasema mapenzi gani wewe unayoyazungumzia?
Beni, Penina ni mwanamke ambaye amenipenda mwenyewe. Mimi sijampenda.